Ni kwamba al-ibra sio kwa hukumu anayoitoa mwanadamu, anayoitoa mtu. Ibra ya kumkagua mtu ni ma yaqulu wa ma yasduru anhu wa ma yuallimu. Ibra ya kumjua man huwa salafi. As-salafi yuhkam bima yaqul, yale maneno yanayozungumzao yale ni maneno yanazungumzwa kwa kipimo gani, ni maneno gani anayoyazungumza, ni af'ali zipi anazozifanya, wa ma hiya aqidatu anayosomesha, na ni taalimu ipi ambayo yuallim. Sasa muhtawa wa haya anayoyasomesha na anayoyazungumza ndio mi'yar, ndio kipimo cha kujua nani unayemsikiliza, nani umsikilize, si kwa kuambiwa. Sababu yanayosemwa mengi yanasemwa kwa ajili ya haya tuliyoyataja. Kuna maneno yanasemwa kwa ajili ya hasad, kuna maneno yanayosemwa kwa ajili ya bughdha na hiqdi na uqad katika mioyo, katika nafsi, na hawa za nafsi zinafanya kazi. Unapofahamu pale ulipo na uhakika kwamba hapa ndipo mimi niliposoma na napata ilmu ya Qur'an, ilmu ya hadith, ala fahmi salafi salih, ma huwa almani', kitu gani ambacho kinakuzuia na kutosoma min hadha al-insan. Amma tazkiya alladhi yuzakki hiya aqwaluhu, yale maneno ayasemayo yule anayesomesha, ile ndiyo tazkia yake. Ile ilmu anayosomesha ndiyo tazkia yake. Vitabu anavyovisomesha ndiyo tazkia yake. Sasa tunapoona kwamba anasomesha ilmu isiyokuwa sahihi, unajua kwamba hapa huyu jamaa hayuko katika mfumo wa sawa. Lakini tazkiyatu fi almartaba alula huwa ma yasduru anhu min alaqwal wa min alaf'al, walaysa kalam fulan wa fulan, ambaye rubama hao ambao wewe unawasubiri wakupe tazkia pengine hata hawajafika kama katika marhala na mustawa huyo unayemzungumza, ikawapelekea katika malumbano haya ambayo tumeyataja bisabab au biakhar. Na mna sababu nyingi, mna sababu nyingi ikhwani. Tumetaja leo baadhi tu, lakini ni nyingi mno hizi asbab. Fi muqaddimatiha haya mengi ambayo leo tumeyataja. Kwa hivyo ashahid min dhalik ikhwani ni almuslim yastafid min kulli ma yumkin alistifadati minhu. Bal Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, tungekuwa na wakati pia leo tungewasikiliza clip yake nyingine inayozungumzia masala haya. Ameulizwa Ibn Uthaymeen kuhusu je, hal antafi nisikilize darsa ya fulan au ya fulan au ya fulan. Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala anasema khudh al-ilm wal-hikma wal-faida min kulli ma man yasluh al-akhdh minhu. Bali yeye amekwenda mbele zaidi Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala anasema ikiwa Abu Huraira radhiyallahu anhu Mtume alayhi salatu wasalam amemfanyia iqrar ya kwamba amechukua ilmu kutoka kwa man? Shaitan. Amechukua ilmu kutoka kwa shaitan, akamwambia sadaqaka wa huwa kadhub, yani ash-shaitan. Shaitani akamfunza Abu Huraira, shaitani alimfunza Abu Huraira ilmu. Mtume alayhi salam akamwambia sadaqak, hayo maneno aliyokuambia shaitani ni maneno ya ukweli, wa huwa kadhub, ingawa yeye mwenyewe huyo ni mrongo, yani shaitani, huyo shaitani. Kutokana na kisa hichi Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala anauliza sasa, ikiwa Mtume alayhi salatu wasalam ameleta kwa iqrar ya kwamba yajuzu akhdh al-ilm min ash-shaytan, fama baluk bil insan. Hadha kalamu rahimahullah ta'ala, si maneno yangu mimi, si maneno yangu mimi. Ingia ndani ya mtandao YouTube uandike Ibn Uthaymeen na hadith Abu Huraira, utamsikia wewe mwenyewe, wewe mwenyewe ukasikilize amesemaje. Amezungumza maneno ya ilmu mno kuhusiana na kadhia hii.
Lakini ni kwa sababu ya haya ambayo wakati mwingine yanapita katika tahrish ya shetani. Hizi ni tahrish za shetani, hizi ni wasawis za shetani, litahrish baina nas, liqasdi alfurqa baina nas watanazu والمشاجره والخصومه, kama hivyo alivyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Na ndio maana pale Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Majmuu al-Fatawa akasema kunaweza kutokea ugomvi baina ya mwalimu na mwalimu, mwalimu na mwalimu, huyu ana ashab, huyu ana ashab, huyu ana watu wake, huyu ana watu wake. Lakini cha msingi hapa ni tangu kule nyuma kwamba wale walimu hawafai kugawanya watu. Lakini tatizo ndio hilo, walimu wamegawanya watu na watu wenyewe pia ndio wanaoshabiki kugawanywa, wanalifurahia sana jambo hilo. Inakuwa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inafanywa kama mechi za mpira, mechi za mpira kabisa, ushabiki Simba na Yanga. Ndio mambo ya kusikitisha. Dinullah Jalla wa Ala tutakwenda kuulizwa nayo dini hii. Sahabatul kiram walimwaga damu zao, walitoa roho zao kwa ajili ya hii dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo itufikie sisi, tunaifanyia michezo, tunaipeleka kwa hawa za nafsi zetu, min ghairi dalil, madai tu. Maana kama kuna dalili kila siku lete, simamisha. Ndio maana mshairi anasema wad'awa in lam tuqam alaiha bayinatun abna'uha ad'iya'u au ashabuha ad'iya'u. Na madai iwapo hayakusimamishiwa dalili, hayo ni madai tu, na wale wanaoyasema hayo ni madai, na madai yataendelea kuwa ni madai. Haiwezi madai kugeuka kuwa ni dalili au ni hoja. Simamisha hoja na dalili. Ana kuna mushkili? Naam, lete hiwar. Hiwar maftuh. Mlango wa hiwar ni maftuh, umefunguliwa. Ndio maana unaona katika sera tunasoma sahabatul kiram walifanya munadhara, walifanya hiwar na firaq almukhalifa, asahaba hao, atabi'in hawaisabiki, al-aimma hawaisabiki, wengi mno, takriban hamna imam hata mmoja ambaye hajafanya hiwar au munadhara. Si Shafi'i, si Abu Hanifa, si Ahmad ibn Hanbal, si Malik. Soma katika sera. Fama alladhi yamna'uka anta min alhiwar? Hawir, leta munakasha ilmiya. Kana mukhalif, kaa naye, qadhiya ndio hii, leta dalili na mimi nikupe dalili. Idha kana alhaqu ma'ak ittaba'tuk, haki kwa kwangu na nifuata. Natajarrad anil ahwa, tunajivua katika hawa za nafsi, tunajitoa. Lakini tukibaki huyu amekaa katika maskani yake pale, haya anazungumza na yule na mwingine anazungumza na mwingine anazungumza, fa aina yu'rafu alhaq min albatil? Wanabaki watu wanashabiki, wanakwenda huku wanashabiki, haya twendeni tukasikizeni jawabu jamani, haya radio, haya twendeni, haya amesemaje, ishapigwa radi ama bado? Bado radi haijapigwa, twendeni tukasikizeni radi, haya radio. Dini gani ikhwan? Fa aina tadhhabun, tunakwenda wapi? Tuweni nafahamu ikhwani, Allah ametupa akili ambayo atakwenda kutuuliza nayo neema hii ya akili. Ndio maana tunasoma aya nyingi sana mwishowe ni afala taqilun inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqilun, kwa sababu ya akili. Tusibebwe hivi namna hii, la, akili Allah ametupa kufahamu njia ya kupitia ni wapi. Na maneno ya wanazuoni haya yako, si kwamba tunaishi tu namna hii tunakwenda tumeachiwa muhmalin, ihmal albahaim, kama vile wanyama tu. La, mwongozo uko wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanazuoni wetu waliopita mina salaf wa man ba'dahum min alulama alkiram arrabbaniyin, umetokea mwongozo. Hizi nukulu leo nimezisoma na nyingine nyingi sijazisoma, ambazo wanatupa mwongozo na mwelekeo ndio huu katika kila kadhia. Wala msione kwamba haya mambo ni mageni, nimeambia ni jana, haya mambo sio mageni. Khilaf haikuanza leo na jana, khilaf qadim qadim jiddan, lakini ina adab. Khilaf ina adab, ikhtilaf ya watu ina dawabit, Ina misingi maalum. Lakini tatizo kama nilivyowaambieni jana, Imam Shafi'i amesema katika kitabu cha Risala, law sakata fil ilmi man la hadha lahu fi laqala al-khilaf. Khilafu leo inakuwa ni kubwa yenye kupanuka kwa sababu wanaozungumza wengi ni watu wasiofahamu kile wanachokizungumzia. Ilmu ni chache. Watu bado wangali katika lile shubiri la kwanza lile ambalo anaingia anajikuta ni mutakabbir. Sheikh Muqbil rahmatullahi ta'ala alayhi katika sharit yake nimemsikia, wa hadha manqul fi ba'd al-maqalat, anasema rahimahullah ta'ala, dakhaltu al-jami'a wa ana jahil mutawadhi' wa takharrajtu minha wa ana jahil mutakabbir. Takabbur, limadha? I'jab bin nafs, ghurur, limadha? Ala ayi shay? Kwa hivyo kuna haja kubwa mno sana ikhwani ya watu kurudi katika maidat alhiwar, kurudi katika maidat an-niqash al-ilmi, kujua tatizo liko wapi, aina almushkila. Watu wasibaki tu hivi hivi, aina almushkila, lete hoja, lete qadhiya. Ewe fulani unakhtalifiana nami, naam, bismillah, lete dalili, lete qadhiya ulionayo, qadhiya ambayo unaiona kwamba mimi inanitoa katika sunna, mimi inanitoa katika sunna ni jambo fulani. Haya, bismillah, lete na hoja zako, lete, na uwe tayari pia kadhalika kunisikiza nami pia. Ndipo yatabayyana alhaq, yatabayyana alhaq wa yajtami'u an-nas. Ikhwani, na wakumbusheni tena, tumeitwa sisi ahlu sunna wal jamaa. Hili tamko la jamaa sisi ndilo tunalotupa matatizo makubwa. Sunna alhamdulillah tunafanya bidii kuitafuta, lakini hatuna bidii kuitafuta jamaa. Hii jamaa tutakwenda kuulizwa nayo, aina jamaa tumepeleka wapi? Maana ikiwa huyu anadai kwamba yeye ni ahli sunna na jamaa, na huyu ni jamaa, na huyu ni jamaa, sasa hii inakuwa ni jamaa vipi ikiwa watu wametengana? Ikiwa hizi ni ahzab, hii ni hizb, na hii ni hizb, na hii ni hizb, na hawa ni ahzab, na kila kundi wanaona kwamba kullu hizbin bima ladayhim farihun, sisi ndio tuko sawa kuliko hawa wengine. Fakaifa yatabayan alhaq?